Mwakitalima, habari yako?
Huyo hapa Mwakitalima, mimi niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Yaani niko poa kabisa kabisa, amani kama mbinguni.
Mchezo umemalizika hapa uwanja wa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro, mmeambulia kugawana 1-1.
Simba tumefungwa. Yaani mimi nahesabu mechi ya leo tumefungwa. Kwa sababu ukidraw na timu kama Polisi kwa mara ya kwanza ni kama Simba tumefungwa. Na Polisi leo wamedraw, ndio maana unaona wanafanya sherehe barabarani kama wamechukua ubingwa wa ligi kuu. Yaani ukidraw na timu likubwa kama Simba, hatari sana. Yaani leo wanaona wamedraw na timu likubwa kama wamedraw na Real Madrid au wamedraw na Barcelona. Kwa hiyo sisi leo tumeumia kwa matokeo haya, lakini ndio matokeo ya mpira. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Na hakuna mchezo wenye matokeo katili kama mpira. Unategemea hili, unalipata hili. Wachezaji wamejituma, wamepambana, lakini bahati haikuwa kwetu. Nashukuru. Cha msingi tu wana Simba, tukutane kwenye mechi kubwa tunayocheza na wakubwa wenzetu Orlando Pirates tarehe 17 nyumbani Lupaso pale kwa Mkapa. Ligi bado mbichi sana, bado mechi nyingi sana. Usitegemee wale wanaovaa jezi ya majani ya chai kwamba watashinda mechi zote. Haipo. Ni Simba peke yake aliwahi kufanya vitu vya namna hii, kumaliza ligi bila kufungwa. Akae ajue ligi tumemaliza, anakutana na mnyama tarehe 30 kwa Mkapa pale, atoki mtu. Tumeshasema anakutana na mnyama, afe Masai afe Mang'ati, hatutomwacha salama. Sisi hatunaga mazoea hayo.
Lakini mmepitwa na mtani wa jadi alama 10.
Alama 10, misimu minne Simba anabeba ubingwa, au majani ya chai wanaongoza ligi misimu minne, 4 years Yanga anaongoza. Tumebeba kombe akiwa hivyo hivyo ameshika usukani kaka. Mimi nahesabu yeye amekaa pale kama conductor kwenye siti ya dereva. Anapiga honi, gari likijaa anashuka, dereva anakamata chuma, chuma inatembea.
Kwa dakika 45 za mchezo wa kwanza tuliona Polisi Tanzania katika umiliki wa mpira walikuwa wamewazidi Simba Sports Club, lakini baadaye mkaja mkaamka. Unahisi kwamba mlikosea wapi kama Simba?
Akili yao wao wanaolinda kwenye mabenki na kutulinda sisi usalama wao, usalama wetu, wao walikuwa hawataki kushinda, walichokuwa wanataka draw tu. Tunajua waliwekewa fungu sehemu. Kwa hiyo wamedraw, basi ndio furaha yao. Wangekuwa wanataka kushinda, ungeona wanacheza mpira, wameamua kucheza mpira wa kudefense, wameamua kucheza wanavyotaka wao, wamepata draw. Ndio maana unaona wanapuliza vuvuzela mpaka saizi muda huu wanashangilia mjini.
Una kipi sasa cha kuambia washabiki wa Simba ambao pengine labda kidogo wamerudi nyuma kukata tamaa hivyo?
Hakuna mwana Simba anayekata tamaa katika nchi hii. Yaani ukimwona mwana Simba anayekata tamaa ametoka huko kapotea njia. Wana Simba sasa hivi tunaweka nguvu ya tarehe 17, tumepewa mashabiki 60,000 kutokana na ukubwa wa likubwa litimu lisimba likubwa. Ndio maana CAF wameamua kulipa watu 60,000 kwa ajili ya kuja kucheza na majiant wenzetu na wakubwa wenzetu. Ukiona mtu hana nembo hii kwenye jezi yake, kwa Dar es Salaam anasema au Trip Town wanabeba kokoto Msata wanaleta mjini. Ukiona timu haina nembo hii ujue watoto wakubwa wenzetu wote wana nembo hii. Tukutane Lupaso kwa Mkapa. Ishu ya Moshi imeisha, hatuwezi kuendelea kuizungumzia tena, tumedraw. Lakini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na ukubwa wa Simba wameifananisha na Barcelona, ndio maana wameweka VAR. VAR wameileta, kamera 360 zinaanza kufungwa kesho kwa ajili ya mnyama Simba. Wameona ukubwa, sisi ndio wa kwanza, tunaanza sisi, wengine wanafuata. Kwa hiyo hakuna shida. Mimi nawaomba tu wana Simba, kaeni kwa kutulia, tiketi zimeanza kuuzwa, nunueni tiketi, tukutane Lupaso kwa Mkapa tarehe 17. Orlando Pirates atoki, tunakwenda kuitafuta nusu fainali ya shirikisho. Tukimaliza nusu fainali tunakwenda kutafuta kinachotakiwa.
Cha kumalizia, umenionyesha hapo beji, umenikumbusha ya CAF. Wanasema kwamba Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa wanafanya vizuri, lakini wakija katika ligi ya ndani hivi hawafanyi vizuri kabisa.
Kama tufanyi vizuri 4 years, yani misimu minne iliyopita tumebeba ndoo na wachezaji wa Simba ndio wamechukua kiatu cha ufungaji bora.
Leo hii unaponiambia Simba haifanyi vizuri mechi za nyumbani, unanikosea. Hii klabu kubwa sana, hii nembo ni kubwa. Hii Simba ibadiliki kuwa chui. Ila wenzangu, kanda mbili inaweza ikabadilika ikawa yeboyebo. Sawa? Kanda mbili inaweza ikabadilika ikawa yeboyebo, lakini mnyama na mnyama akiingia kwenye mawindo hakuna awe tembo awe nani anadondoka. Tukutane Lupaso, iko hivi.
Shukrani sana.
Pamoja.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.